Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda hili, nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Naomba msamaha kwa sababu nimeleta kwa njia ya audio, lakini nimetoa ahadi kuanzia siku ya Jumapili tutakuwa tunaonekana kwa picha, maana tushafika mjini Nairobi. Kuanzia hapo kesho tutakuwa tunaweka picha vile kunastahili. Sasa tumeshangaa pakubwa. Kwa sababu gani nasema tumeshangaa? Wakenya mbalimbali, kanisa, viongozi kutoka mrengo wa upinzani na hata wale ambao wako serikalini, niliona hata seneta wa Nandi Cherargei, wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na utekaji nyara humu nchini. Finally, Ruto ambaye ni rais wa tano katika taifa letu la Kenya ameweza kukubali kwamba atakomesha utekaji nyara. Msije mkanihukumu mseme ni mimi. Unajua sisi tuna ripoti third eye. Na sasa nakuwekea kanda ya Rais William Ruto vile ameweza kukubali yeye mwenyewe, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi haya yanamaanisha nini. Kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wale wote ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama na lakini hauja subscribe, niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu, nanyenyekea kwako na heshima kubwa, ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, ili tukaweze kuendelea pamoja. Na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu ili tuendelee. Sasa baada ya kelele kujaa hapa na pale kuhusiana na utekaji nyara humu nchini, tusikize vile rais yeye mwenyewe aliamua kusema vile alisema. Tumsikize Rais William Ruto.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Umesikiza matamshi ya Rais William Ruto. Nikubalie nikaweze kuyanukuu, kisha baadaye nitaanza uchanganuzi moja kwa moja. Amesema hivi: na yale yamesemekana na mambo ya abduction tutakomesha. Underline the word tutakomesha, kwa sababu tunafanya uchanganuzi sasa na kupeleka polepole ili tuone hii inamaanisha nini. Mambo ya abduction tutakomesha, underline the word tutakomesha, tutakuwa tunalizungumzia. Kisha baadaye akaendelea kusema ya kwamba ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani, underline the word amani. Akaendelea akasema na vile vile wawe na nidhamu, underline the word nidhamu, wawe waungwana, waweze kujenga Kenya pamoja, ama tuweze kujenga Kenya pamoja. Sasa nataka tuangazie matamshi ya Rais William Ruto katika kiuchanganuzi. Kuna maneno ambayo ameweza kuyatumia: tutakomesha, vijana waishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu. Now, I want to put this into perspective katika kiuchanganuzi. Sasa hii ni ishara tosha Rais William Ruto amekubali kukomesha utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea katika taifa letu la Kenya. Lakini matamshi haya, kwa nini Ruto ambaye ni rais wetu aliamua kuzungumzia mambo ya utekaji nyara humu nchini, abduction? Point number 1, tisho la maandamano. Siku ya Ijumaa tarehe 27, maandamano yaliweza Kufanyika katika kaunti ile ya Embu na kuomba kijana wao ambaye ni Bill Mwangi anayedaiwa kutolewa kwa kinyonzi siku ya Jumamosi iliyopita aachiliwe huru. Maandamano hayo yaliweza kuibuka, tairi zikachomwa barabarani, ikabidi maafisa wa polisi kuingilia kati. Maandamano haya ni tisho kubwa kwa sababu tuliwahi ona yakishuhudiwa humu nchini wakati Wakenya walikuwa wanapinga 2024-2025 Finance Bill. Sasa wakati haya yote yalionekana yameanzishwa kule katika kaunti ya Embu, haswa mjini Embu, rais maana amekuwa akitulia, ikabidi azungumzie kwamba mambo ya abduction tutakomesha. Hilo jina ama neno ambalo alilolitumia, tutakomesha, tutakomesha. Eh? Your guess is good as mine. Okay, let's proceed. Point number 2, mbona akaamua kuzungumzia mambo ya abduction? Point number 2, Gachagua ni tisho kubwa. Siku ya Ijumaa, Rigathi Gachagua aliweza kujitokeza na kusema kwamba anamjua anayeongoza kikosi cha kuwateka nyara vijana, anaitwa Abel. Akasema, nitakuja kufichua siri kubwa, nitasema ni majengo yepi ama ni jengo lipi ambalo wale ambao wanatekwa nyara hupelekwa. Sasa baada ya matamshi ya Gachagua kuonekana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu alikuwa anahutubia vyombo vya habari, rais aliamua kusema ya kwamba tutakomesha mambo ya abduction humu nchini ili vijana wakaweze kuwa na amani, lakini wawe na nidhamu. Kumaanisha wamekuwa wakikosea maybe wakati wanatiwa mbaroni, kuna nidhamu maybe ambayo wamekuwa wakikosa kuwa nayo, jambo ambalo limekuwa likisababisha kutekwa nyara. Siendelei kuzungumza kiundani kwa sababu utajijazia wewe mwenyewe. Point number 3, mbona Ruto akaamua kuzungumzia mambo ya abduction? Point number 3, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa akionya serikali na kusema ya kwamba utekaji nyara is something that is primitive, linastahili kukemewa since independence. No any government ambayo imekuwa ikifanya yale ambayo yanaendelea humu nchini. Jambo hili huenda limesababisha Ruto kuzungumzia mambo ya abduction na kusema kwamba atakomesha kwa kutumia maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba kuna amani katika taifa letu la Kenya. What do you think? Wale ambao wamedaiwa kutekwa nyara wataachiliwa hivi karibuni? Kwa sababu kufikia sasa vijana zaidi ya watano wametekwa nyara na hawajulikani waliko, na familia zao zimekuwa zikilia kila wakati, lakini huenda wataachiliwa, na tunaomba Maulana akae katika kiti cha enzi azungumze ili wapatikane wakiwa hai, ili familia zao zikaweze kufurahia, kwa sababu kufikia sasa inadaiwa kwamba Bill Mwangi ambaye ni kijana wa umri wa miaka 24 aliweza kutekwa nyara tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka huu, na mwingine ni Steve Karingo Mbisi, Peter Mteti, Bernard Kavuli, Ronnie Kiplangat, Gideon Kibet aka Bull Kibet. Hao ni baadhi ya vijana wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara. Tunawaombea mema ili wakaweze kuachiliwa. Matamshi hayo tumeyazungumzia. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Tutakutana katika kanda ambayo itafuata. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please usisahau kutupea like ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kuwajulisha wengi zaidi. Barikiwa, tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, be blessed.